Na mtazamaji, masaa machache kabla ya maandamano makubwa kung'oa nanga nchini Kenya, kinachotokea sasa katika ikulu ya Kenya yaani State House Nairobi, kama mkuu wa nchi Rais William Ruto kwa sasa anaongoza kikao cha baraza la mawaziri saa chache kabla ya kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kuonyesha demos ama maandamano makubwa kote nchini. Baraza la mawaziri kwa kawaida hukutana kila Jumanne. Haya yamebainishwa na mwanahabari wa NTV Frederick Muitiriri. Mkuu wa nchi anaongoza kikao cha baraza la mawaziri saa chache baada ya mahakama kuu kukataa kusimamisha maonyesho ya maandamano yaliyopangwa ya siku 3 kwa wiki kuanzia kesho Jumatano na itaendelea Alhamisi hadi Ijumaa. Ruto na waziri wake wa mambo ya ndani Kithure Kindiki walikuwa wameonya kuwa maonyesho hayo hayataruhusiwa kufanyika nchini, lakini jana katika mkutano wa waandishi wa habari baada ya mkutano wa kundi la wabunge Azimio aliwataka Wakenya kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya maonyesho ya siku ya kesho. Hayo ni maandamano ya kupinga gharama kubwa ya maisha nchini na sheria ya fedha ya 2023 ambayo mahakama kuu ilikuwa imesitisha kwa muda. Nikirejelea maneno ambayo aliweza kuyachapisha mtangazaji Frederick Muitiriri, aliweza kuandika kwa ufupi na kusema cabinet meeting ongoing.